Naam, bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Minhaju Talibin wa Umdatul Muftin للعلامة الإمام النووي رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Na darsa iliyomalizika tulifikia katika nguzo inayosema at-tasi'u wal-ashir wal-hadi ashara, nguzo ya 9 na ya 10 na ya 11, ambayo inasema at-tashahudu wa qu'uduhu was-salatu ala an-nabi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ambayo nguzo hiyo tukaieleza mpaka tukafikia katika sehemu inayosema wal asahhu yaftarishu almasbuq wasahi. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu wa taala tunaingia katika sehemu inayosema wayadau fihima yusrahu ala tarafi rukubataihi manshurat al-asabi bila dhammi, na ataweka katika hayo mawili, kwa maana katika tashahud, kwa maana kikao chake na kule kusema kwake wa tahiyatu, ataweka yusrahu, ataweka mkono wake wa kushoto, ala tarafi rukubataihi, juu ya ncha ya goti lake, manshurat al-asabi, hali ya kutandaza vidole, bila dhammi, bila kuvikunja, yani bila kuvikusanya, kuvibana. Kuvibana inakuwa kama hivi, yani ataweka tu katika hali ya kawaida, umefahamu? Ataweka katika hali ya kawaida bila kuvibana, kuviambatanisha pamoja vikawa vimejibana. Qultu, anasema al-asahhu ad-dhamm. Al-Imam an-Nawawi anasema qultu, nimesema al-asahhu, kauli ambayo kwa sahihi, al-adhamm ni kuvikusanya, kuviambatanisha pamoja, kwa maana ataviambatanisha pamoja. Kuna ikhtilafu baina ahli ilmi, wako ambao walisema kwamba utaviweka tu katika hali ya kawaida, na wako ambao walisema kwamba utashika. Kushika goti, imekuja hadithi ambayo inazungumzia kushika goti, kwa maana utashika, na zimekuja hadithi vile vile utaweka katika hali ya kawaida ule mkono. Wallahu a'lam, na Allah ndiyo mjuzi zaidi. Kuviambatanisha pia inaruhusika kwamba kuviambatanisha, lakini kuweka katika hali ya kawaida ndio ambayo ilikuwa imekuja bila kuvikusanya pamoja, maana katika hali kama hii ambayo tunaonyeshana. Sasa wengine wakasema kwamba Imetiliwa nguvu kauli ya kuwa kwamba viambatanishwe pamoja, kwa sababu ukisema bila dhammi manake vitakuwa vimetawanyika hivyo vidole. Tumefahamu? Na sio kauli ambayo ilikuwa sahihi kuvitawanya vidole wakati kwamba upo katika nini, tahiyatu. Kisha akasema yakbidhu min yumnahu, kisha atakunja kutoka katika mkono wake wa kulia, atakunja kutoka katika mkono wake wa kulia alkhinsara, kidole cha alkhinsar. Kidole cha alkhinsar kinakuwa ni hichi alkhinsar, walbinsar, na cha pili yake kinachofuatia ndio kinaitwa albinsar. Wakadha alwusta, na vile vile alwusta, hivi atavikunja. Fil adhhar, katika kauli ambayo ilikuwa iko wazi zaidi. Wayursilu almusabbihata, na atakiachia kile kidole ambacho kinachoitwa almusabbiha, ambacho kidole cha shahada, atakiachia kidole hicho cha shahada. Wayarfauha, na atakinyanyua, kwa maana atakiregeza hicho kidole, atakiregeza. Ndio maana yursil, kwa maana kukiachia katika hali ya kukiregeza kidole. Wayarfauha, na atakinyanyua kidole hicho, inda qaulihi, mbele ya kauli yake, illa Allah, isipokuwa Allah, yani isipokuwa Allah atakinyanyua. Wako ambao walisema kwamba atakiregeza hivi, na wako ambao walisema atakishika hivi kisha baadaye atakiachilia hivi, illa Allah. Lakini maneno haya alipoulizwa al-Allama al-Albani kuhusiana wale ambao wananyanyua kidole chao illa Allah katika kauli yake illa Allah, akasema hizo ni istihsanati za fuqaha Shafiia na wengineo katika watu wa Kishafi, lakini hapajathibiti katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam inda qaulihi illa Allah kwamba ndo kinyanyuliwe kidole. Unapoanza tahiyatu mwanzoni kabisa, ima kama utanyosha utanyosha, kama unatikisa utatikisa, kwa sababu sunna zote mbili zimethibiti kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ima utaashiria kidole chako mwanzo unaposoma tahiyatu, na kama unatikisa basi kadhalika vile vile. Na wala yuharrikuha, anasema na wala hatokitikisa, kwa maana yeye anapinga ile kauli ya kwamba kidole afanye nini, akitikisi, kwa maana hatokitikisa bali atakinyosha. Lakini imethibiti hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Wail ibn Hujri yeye anasema raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mimi nimemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuharrik musabbihatahu, yani akitikisa kile kidole chake cha musabbiha. Kadhalika vile vile anasema raqabtu salata rasulillah, mimi niliichunga sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa katika tahiyatu, alikuwa kwamba akifanya nini, akikitikisa kile kidole katika tahiyatu. Kwa hiyo hadithi zimekuja ambazo zinazoonyesha kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akitikisa kidole, na pia zimekuja hadithi ambazo zinaonyesha alikuwa akinyosha. Katika hadithi ya kutikisa kidole kuna ikhtilafu baina ahlul ilm. Wako ambao walisema kwamba hadithi ni shadh kwa sababu Zaida ibn Qudama amekhalifu watu 14, marwati 14, amewakhalifu marwati 14. Kwa hiyo kwa ajili hiyo wanachuoni wakasema kwamba hadithi yake ikawa ni shadh, lakini Sheikh Al-Albani akaja kujibu kauli hiyo akasema kwamba hakuna shudhudh wala sio kwa kule kuukhalifu kwake na kuweka kwake tasrihi katika kuwakhalifu kwamba ndiyo ikaonekana kuna shudhudh. Akatoa maelezo marefu sana katika kitabu Tamamul Minna. Watu wakirejea kitabu cha Tamamul Minna wataona maelezo pamoja na kuzivunja zile hoja ambazo zilizokuwa zimekuja, na ameeleza kihadithi kabisa. Kirejea katika Tamamul Minna basi utapata faida hizo, na hii ndio usawa, kwa maana katika ahlul ilmi baadhi yao wameidhofisha hadithi hiyo wakasema hadithi ni shadh, na baadhi ya ahlul ilmi wakasema kwamba hadithi ni sahihi kabisa. Sheikh Al-Albani akatoa maelezo marefu sana, mtu arejee katika kitabu hicho atakuta hayo.
Mimi wakati nilipokuwa na nimepeleka kitabu changu kile cha sharhi ya babu majaa, yani adhabu an hiyad ad-din bi sharhi irshad al-muslimin, kuna daktari mmoja al-Aizari nilipompa, kuna sehemu ambapo nilipokuwa nimenukuu kipengele cha Sheikh al-Albani kwamba alikuwa anaeleza kusema mambo ya tahiyatu. Sasa kauli yake Sheikh Albani karefuka mpaka kuna sehemu akasema na anaruhusika kutikisa. Yeye Sheikh akaika taaliki yake pale, daktari huyo akasema kwamba haifichikani kwamba hadithi ya tahriki al-asabi kwamba kuna nini, kuna shudhudh. Kwa maana msimamo wake yeye kuna nini, kuna shudhudh, kwa sababu tayari yeye anachojua kwamba hadithi ina nini na shudhudh, kwa sababu ndani yake huyu Zaid ibn Qudama amekhalifu marwati 14, sijui umefahamu. Lakini uzuri wa kusoma kwamba yoyote ambaye atakuwa amekaa katika misingi ya elimu, mwisho alipokwisha kupitia akasema, lakini sio kwa maana labda na kulazimisha kwamba lazima ufuate nini, yani mimi nimekhalifu baadhi ya mambo, kwa hiyo na wewe utazingatia katika yale ambayo wewe uliokuwa umejengea msimamo. Na mimi msimamo wangu jambo la kutikisa lipo, sijui umefahamu. Kwa hiyo baadaye mimi kabidi baada ya kuleta kauli yake, kisha baadaye nikaleta kauli ya Sheikh Al-Albani, kisha baadaye nikamwambia watu warejee katika Tamamul Minna. Na Sheikh Al-Albani alipokuwa anaifanyia taalikat fiqh sunna, kuna mmoja katika tulabu ilmi, katika wanafunzi wa Sheikh Muqbil, wakampelekea risala ambayo inaonyesha bishara ya kuwa hadithi ya kutikisa kidole ni dhaifu. Lakini baadaye sasa alivyoipata ile risala ikatolea majibu katika hiyo Tamamul Minna. Kwa hiyo ni kitabu ambacho muhimu sana, kama huko nacho Tamamul Minna basi uwe nacho. Na shekhe ameziangalia baadhi ya hadithi ambazo zilikuwa zimekuja katika sahihi, katika nini fiqh sunna, ambazo nyingine zina illa, kwa hiyo akawa anazitolea taaliqat. Ni kitabu muhimu sana, kitabu muhimu sana na usuri, kama utapata chapa ambayo ya Kisuudi ambayo chapa yake inakuwa ni nzuri, basi inakuwa lillahi alhamd. Alhasil, hadithi ya kutikisa kidole kuna ikhtilafu inda ahli ilm, wako ambao walikuwa wamesahihisha na wako ambao walisema kwamba kuna shudhudh, lakini kauli ambayo ilikuwa ya sawa kwamba hali zote mbili zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la kunyosha kidole na jambo la kufanya nini, la kutikisa kidole, yote hayo yamethibiti. Na baadhi ya watu kama zamani walipokuja wale wa Yaman, walipokuja wakaona watu wanatikisa vidole wakasema hadithi shudhudh, kwa sababu msimamo wa Sheikh Muqbil hadithi ina shudhudh, simefahamu. Na watu wakawa wakaacha jambo hilo bila kulifanyia bahth, bila kulifanyia nini bahth, kwa sababu wewe talibul ilm ukifikishiwa jambo basi kwanza fanya bahthi, lipekue lile jambo, akesha jengea katika msingi na ile elimu ambayo kwamba tayari kwamba kwa kauli hii kweli mimi nimeridhika kwamba hii hadithi ina shudhudh au hadithi hii haina shudhudh. Ndio talibul ilm. Na sisi manake tunasomeshana ili tuwe na uwezo wa kufika huko, kwa maana wewe una uwezo ukiamba jambo hili lipo, wewe uje kuliona, basi hebu litafute uthibitishe kule kuwepo kwake. Ukiamba jambo hili halipo na wewe umezoea kwamba jambo hilo lipo, basi lifanyie bahthi ili ujue kuna kauli gani za wanachuoni walosema kuto kuwepo kwa jambo hilo. Sijui umefahamu kwamba jambo hili ni dhaifu. Sasa wewe unajua kwamba jambo hilo lipo na linafanywa kazi, lakini sasa umepata kitu kipya kwamba unaambiwa ni dhaifu. Fanya bahthi ujue, ndiyo mtu anatakana kwamba afike huko. Ndio maana ya maneno ya wanachuoni kwamba dini yako simkabidhi yoyote, dini yako simkabidhi yoyote. Yaani akawa kwamba yeye sasa ndio mara leo kwambia fanya hichi, mara leo fanya kile, mara leo usifanye hichi. Yaani wewe unatakana ufikie martaba ya kuweza kuingia katika zile zana, kisha baadaye kwamba ukaweza kukijua kitu halisi sasa kikoje. Ndivyo ambavyo wanatakana kila mmoja aweze kufikia huko. Sasa walipokuja wale wakazungumza hayo, baadhi ya watu wakaacha sunna hiyo, baadhi ya watu wakaacha sunna hiyo, na wengine wanaona kwamba sunna hii ni sunna ngeni na miji yetu ni miji ambayo ilikuwa kidogo washazoea sunna hii. Kwa hiyo mtu anaacha ima kwa kuonea haya watu. Inawezekana yeye msimamo wake anajua kwamba hii sunna imethibiti, lakini anaona Hapa mimi nikija tikisa kidole mbele ya bamko wangu, mara tambia kumbe bamko na wewe ndio uko katika mlengo ule eh? Sijui umefahamu. Yaani mtu anaacha kutikisa kidole kwa sababu ya kuhofia kwamba ninaswali na nani hapa na naswali na huyu, itakuwaje, ataona vibaya, ataona hivi, ataona vile. Wengi wa watu wakaacha kutikisa kidole kwa sababu hiyo, si kwa sababu labda wamesoma wakashika msimamo wa kuwa hadithi ina nini, ina shudhudh kwa baadhi ya misimamo ya ahlul ilm. Naam. Wal adhhar, anasema na kauli ambayo ilikuwa iko wazi zaidi, dhammu al-ibhamu ilaiha, ni kukiunganisha, manake kukikunja kidole cha gumba katika hiyo almusabbiha ilaiha, manake ila musabbiha, yani kukiunganisha. Kaaqidi 53, kama mtu ambaye alikuwa amefungamanisha hisabu ya ngapi? Hisabu ya 53. 53 manake ile duara, na hii iliyosimama ndiyo tatu, maana yake kwamba tatu inakuwa na vijino vitatu, moja, mbili, na ule mstari wake ndio huu. Umefahamu? Kwa hiyo hii inakuwa ndio tatu, akisha na hili duara ndio tano, kwa hiyo inakuwa 55. Ukienda katika Dalilul Muhtaj, Sharh Minhaj, ameleta kauli baadhi ya kati mtu anaweza kasherehesha kitu, lakini baadaye akaleta kauli akasema ima atafungamanisha 53 au 23 kama thabata fi sahihi Muslim, akasema hivi, sijui umefahamu, kama thabata fi sahihi Muslim. Lakini ukirudi katika sahihi Muslim, hadithi inayopatikana katika sahihi Muslim ni hiyo ya kufungamanisha idadi ya 53. Hakuna hadithi inayozungumzia 23. Kwa hiyo huenda ikawa yeye imemjia kana kwamba ipo katika sahihi Muslim, lakini kumbe ikawa haipo katika sahihi Muslim. Na watu wanaoandika vitabu ni binadamu vile vile. Kwa hiyo wewe usije ukaona kwenye kitabu tu ukakichukulia ala itlaq. Rejea kama kakurejesha sehemu katika Sahihi Muslim, rejea katika Sahihi Muslim ili ukajiridhishe kweli hichi kitu alichokizungumza kipo, ikiwa kwa kweli kigeni hichi kitu. Sijui umefahamu? Yaani sivyo ulivyokizoea, kwa sababu iliyozoeleka ni 53, lakini yeye amekuja akasema 23 vile vile kama ilivyothibiti katika Sahihi Muslim. Ukienda katika Sahihi Muslim hakuna kitu hicho 23. Naam. Wassalatu ala nabii, na sala ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fardhun fi tashahhudi al-akhir, ni fardhi katika tashahudi ya mwisho, kwa maana nguzo. Sijui umefahamu? Kwa maana ya nguzo kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tayatu ya mwisho. Na hiyo ndo kauli ambayo yenye nguvu zaidi, pamoja na kwamba yeye amesema wal adhhar sannuha fil awwal, na kauli iliyokuwa wazi zaidi ni sunna mwanzoni mwake, kwa maana yeye amekwenda akasema kwamba ni sunna mwanzoni mwake, lakini wanachuoni wanasema kwamba ni wajibu katika ya mwanzo na katika ya mwisho. Wako ambao walisema hivyo na wako ambao walisema kwamba kama alivyokwenda yeye kwamba ya mwisho yani ni wajibu, ya mwanzo ni sunna. Sijui umefahamu? Sasa wao waliosema kwamba mwanzo ni sunna wameweka mpaka ukifikia sehemu fulani basi utaacha, utanyanyuka. Lakini al-Imam Shafi anasema hakuna tofauti baina ya mwanzo na ya mwisho katika kufanya nini, katika kusoma tahiyatu. Sijui umefahamu? Ila ikiwa imamu anakuswalisha amenyanyuka kabla wewe kumaliza, basi utanyanyuka kumfuata imamu. Umeelewa? Yaani usiache kwamba kabla imamu hajanyanyuka wewe ukasema sisi tumesoma mpaka ufike hapa. Wala tusannu ala al-ali fi al-awwal ala sahihi, asema wala hapasuniwi ala al-ali, yani kutakia ali jamaa wa Mtume sallam ala sahihi, juu kauli iliyo sahihi. Watusannu fil akhir, na panasuniwa mwisho wake. Waqila, na ipo kauli usema tajib, ni wajibu. Manake ukasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kwa maana utafika vipi? Utasema Allahumma salli ala Muhammad. Kishasema hivyo tu basi unaruhusika kufanya nini? Kunyanyuka kwa zako katika rakaa nyingine. Lakini hizo ni kauli za baadhi ya fuqahai ash-Shafi'iyya. Lakini kauli ambayo ilikuwa sahihi, hakuna tofauti tahiyatu kuisoma katika tahiyatu ya mwanzo na katika tahiyatu ya pili. Tahiyatu ya mwanzo itakuwa ni wajib min wajibati salah.
Tahiyatu ya mwanzo kukaa pamoja na kusoma yale maneno yake ni wajib min wajibati sala. Tahiyatu ya mwisho ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Kwa hiyo tofauti iliyokuwepo baina ya tahiyatu ya mwanzo na tahiyatu ya pili. Lakini tahiyatu ya mwanzo kwa baadhi ya madhhab, kwa baadhi ya akwali za madhhab, wao wanasema kwamba ni sunna tahiyatu ile, sijui umefahamu. Lakini kauli iliyo sahihi ni wajib katika wajibu wa swala. Ukiacha itakulazimu usujudu sijda sahwi. Sasa je, masala ikiwa kwamba nimekaa tahiyatu lakini sikumswalia mtume katika tahiyatu ya mwanzo, utaleta sijda sahwi kwa sababu umeacha miongoni mwa mambo ambayo ya wajibu kuyafanya katika tahiyatu ya mwanzo. Sijui umefahamu. Sasa na swala inatakana kwamba watu wafahamishwe, pamoja na kwamba kuna ikhtilafu za baadhi ya ahlul ilm. Anasema wa akmalu at-tashahhudi mashhurun, na kukamilisha tahiyatu ndio kauli ambayo ilikuwa mashhur, na ndio kauli vile vile ya al-Imam Shafi. Ndio maana akakwambia al-mashhur, si kwa maana al-mashhur kwamba ndio kauli ya Imam Shafi, ndio iliyozoeleka inajulikana kwamba kusoma tahiyatu mwanzo mpaka mwisho ni jambo ambalo kwa mashhur katika tahiyatu ya mwanzo na katika tahiyatu ya pili. Kwa hiyo wewe ukiswali tahiyatu ya mwanzo soma tahiyatu mwanzo mpaka mwisho. Na pia vile vile pia Imam Shafi akasema hakuna tofauti katika kuomba dua vile vile katika tahiyatu ya mwanzo na mwisho. Ushamaliza kusoma tahiyatu, unataka kuomba dua, unaruhusika kuomba dua vile vile katika tahiyatu ya mwanzo. Wa aqalluhu, na uchache wake, attahiyatu lillahi, maamkizi mema ni kwa ajili ya Allah. Salamun alayka ayuha nabiyu, salamu ya Allah iwe juu yako ewe mtume, wa rahmatullahi, na rehma za Allah, wa barakatuhu, na baraka zake. Hapa kuna tofauti baina ahlul ilmi. Wako ambao walisema wakati wa Mtume sallam ndio maswahaba walikuwa wakisema hivyo, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapo imekuja bila ya assalamu alayka, imekuja salamun alayka, kwa maana wakati wa Mtume sallam, kwa sababu Mtume ndo alikuwa yuko mbele yao, ndio maana akasema salamun alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini baada ya kufa Mtume walikuwa wakisema assalamu ala nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Na Abdullah ibn Mas'ud anasema hivyo, sisi tulikuwa tukisema wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai, tunasema assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini baada ya kufa Mtume tulikuwa tukisema assalamu ala nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, tulikuwa tukisema hivyo. Lakini wanachuoni wakatofautiana, wengine wakasema hapana, kama Al-Alama Ibn Uthaymeen akasema huu ni wahi, Mtume sallallahu alayhi wasallam amefunua wahi. Kwa hiyo alichofunua wahi Mtume sallallahu alayhi wasallam sisi tukisema vile vile, nimefahamu. Kwa hiyo kuna ikhtilafu. Kwa hiyo atakayesema assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh atakuwa ameshika katika msimamo wa baadhi ya ahlul ilmi, na kwa sababu ndiyo iliyokuwa imetoka katika kinywa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ukisema assalamu ala nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, ndivyo walivyofahamu masahaba kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kufa, walikuwa wakisema hivyo. Kisha akasema salamun alaina wa ala ibadillahi salihin, salamu iwe juu yetu na juu ya waja wema, juu ya waja wa Allah waliokuwa wema. Manake wewe kwa mwema, fikiria sijui idadi ngapi ambayo ya salamu inakufikia wewe. Unatakiwa salamu sijui na viumbe wangapi katika ulimwengu. Kila ambaye alikuwa Muislamu akiswali, kama wewe ni mja mwema unajielekeza kwa Allah, basi unapata nini? Unapata salamu, unapata kumiminiwa amani, rehma, sababu salamu ni tamko pana sana. Unapata kutakiwa jambo hili. Tanzania sijui kuna Waislamu wangapi, wema wangapi, na wanaswali wangapi. Kisha wote hao wakija katika tahiyatu wanasema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, kwa maana ni watu wengi sana. Kisha chukulia nchi jirani, nchi jirani na dunia nzima. Kwa hiyo wewe upo katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Kwa hiyo unatakana ujitahidi tu kuwa mwema zaidi na zaidi. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, na nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Na wako ambao walisema kwamba pia imekuja athar hadithi inasema anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na hadithi hiyo imekuja katika lafdhi hiyo. Waqila, na ipo kauli inayosema yahdhifu wa barakatuhu, ataondosha wa barakatuhu katika tamko lake assalamu ayuha nabiyu wa rahmatullahi, mpaka hapo akasema kwamba ataondosha barakatu, lakini barakatu imekuja, kwa hiyo haitoweza kuondoshwa wakati kwamba imepokelewa kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasalihin, na vile vile utaondosha wasalihin, utasema salamun alaina wa ala ibadillah. Kwa hiyo wasalihin tamko hilo utaliondosha, lakini kwamba halitaondoka kwa sababu tayari kuna mapokezi kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi anakuelezea ni kauli za baadhi ya fuqahai mina Shafi'ia, simefahamu? Yani katika kauli za baadhi ya wanachuoni wa kifiki kutoka katika watu wa Kishafi. Wayaqulu, na atasema anna Muhammadan rasuluhu, na kwamba Muhammadi ni mja wake. Qultu, anasema mimi nimesema al-asahu anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammadi ni mjumbe wa Allah, ndio ambayo anasema ilikuwa sahihi zaidi nani? Al-Imam Nawawi. Wa thabata fi sahihi Muslim, na imethibiti katika sahihi Muslim jambo hilo kusema anna Muhammadan rasulullah. Ameweka nambari moja, anasema sahihu rawahu Muslim fi salah. Sahihi amesimulia al-Imam Muslim katika sala nambari hadithi 403 min hadithi Ibn Abbas, kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Wallahu a'lam, Allah ndiyo mwenye kujua. Kisha akasema wa aqallu salati ala nabii, na uchache wa sala ya kumsalia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam wa alihi na jamaa zake ni kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi, ni kusema hivyo, ewe Allah msalie Mtume Muhammad na jamaa zake na ali zake. Wa ziyadatu ila Hamidun Majid sunnatun fil akhir, akasema kwamba ana ziada kuzidisha mpaka kufikia Hamidun Majid, kwa maana kusoma mwanzo mpaka mwisho, kwa maana ni sunna katika tahiyatu ya mwisho. Lakini la, bali ni jambo ambalo lilikuwa la wajibu, jambo ambalo lilikuwa la wajibu na Muislamu inatakana kwamba alijue hivyo. Wakadha addu'a ba'dahu, na vile vile dua, kusoma dua baada yake, wa ma'thuruhu afdal, manake na ni sunna vile vile kusoma dua baada ya hiyo tahiyatu kabla ya kutoa salamu. Ni nini? Ni sunna kusoma dua, ni sunna kwa sababu Mtume sallam ameweka mtu kisha atasoma dua ambayo mtu anoitaka, na ni katika sehemu ambazo wanachuoni wameziorodhesha katika sehemu ambazo mtu anajibiwa dua haraka sana, pale ambapo unapokuwa wewe katika tahiyatu ya mwisho kabla ya kutoa salamu. Kisoma kitabu cha Sheikh Abdul Razzaq, risala ile ambayo ametohoa maelezo yake kutoka katika vitabu vya al-Imam Ibn Qayyim, Duaul Mustajab, yani ameeleza katika sehemu ambazo za kujibiwa dua, basi kabla ya salamu, kisha kumaliza tahiyatu, omba dua pale, basi panajibiwa dua. Na ukiambiwa sehemu ambayo unajibiwa dua, basi kuwa ni mwenye kushikamana nazo kuziomba dua hizo. Na kuna masala pale, je, panaruhusika kuomba dua kwa Kiswahili au kwa lugha yake mtu alikuwa nayo? Baadhi ya wanachuoni wameruhusu hivyo, baadhi ya wanachuoni wameruhusu hivyo kuomba dua kwa lugha yake mtu ambayo anaijua, kama vile ambavyo walivyokuwa wameruhusu katika nini, katika sijida. Tumefahamu? Na huo ndio msimamo wa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, kadhalika Sheikh Saleh Fauzan, sema anaruhusika mtu kuomba dua kwa lugha yake akiwemo ndani ya swala. Tumefahamu? Pamoja na kwamba mtu mwingine akiambiwa hivyo anaona do, ile jambo kama liko kinyume nyume hivi. Tumefahamu? Kwa sababu ukimwomba Allah kwa dua kwa lugha yako ndio ile dua unaiomba kiikhlasi sana kiudhati. Lakini wengine wakasema kwamba ikiwa atazisoma zile ambazo zilikuwa zimepokelewa ni jambo ambalo lilikuwa bora zaidi, lakini mlango haujafungwa, ikawa wanachuoni wote wamekubaliana kwamba kusoma dua kwa lugha gani? Kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo hata Kimakonde kwa sababu kile anachokiomba si katika swala, bali kile anachokiomba yeye anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala.
Je, ameruhusiwa kuomba dua pale? Ndiyo. Kwa lugha gani? Sheria ijaje ikaonyesha kwamba labda asome kwa lugha ya Kiarabu au asome kwa lugha ile, lakini sasa imezoeleka kwamba watu wanasoma kwa lugha gani? Kwa lugha ya Kiarabu. Lakini Kiarabu mtu akijui, yeye kahifadhi nini? Kahifadhi zile dua za kuswalia na adhkari za kuswalia, na anataka kuomba dua zake, aende kwa mtu kwamba mwambie, hebu niandikie, nataka kuomba mpate hichi mpate kile, kwa Kiarabu nitasemaje? Na kati dua ni masala ambayo asiri mtu yeye na Mola wake, sijui umefahamu. Kwa hiyo mtu anaruhusika kuomba dua kwa lugha ambayo yeye anajua kuiomba pale, kwa sababu ni masala ambayo yako siri sana, kwa kauli za baadhi ya ahlul ilm. Wa ma'thuruhu, na yale ambayo yalikuwa yamepokelewa, maana na zile dua ambazo kwa zimepokelewa, afdal, ni bora zaidi kuziomba katika sehemu hizo. Wa minhu, na miongoni mwa dua hizo, Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma anta a'lamu bihi minni, mpaka mwisho wake, ila akhirihi, mpaka mwisho wake. Yani ni dua ambayo ilikuwa imepokelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma kabla ya kutoa salamu, maanake kabla ya salamu alikuwa akisoma dua hiyo alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ni sunna kusoma dua hiyo na dua nyinginezo, kwa sababu haijapokelewa hiyo tu, lakini wengi katika madhehebu ya Kishafi wameifadhilisha hiyo, kwa sababu unawakuta wanonini madhehebu mara nyingi wanarithishana katika ule mweko wa kimadhehebu. Kisema mweko wa kimadhehebu maana yake kwamba ule utaratibu wa kimadhehebu, ili madhehebu yao yasije yana kauli nyingi sana. Kwa hiyo huwa wanafanya nini? Wanarithishana, huyu ampokea kwa huyu, ampokea kwa huyu, kwa hiyo baadaye inakwenda katika mfumo huu. Ameweka nambari moja, hadithi sahihun rawahu Muslim fi salah, nambari hadithi 403 min hadithi Ali radhiyallahu anhu, wa rawahu biduni ta'yin, na amesimulia bila kuainisha al-Bukhari fi da'awati, katika kitabu ad-Da'awat, yani bila kuainisha kwamba dua baada ya nini, dua baada ya tashahud. Ukienda katika nambari hadithi 6398 wa Muslim, na vile vile amesimulia Imam Muslim fi dhikri katika nambari hadithi 2719 min hadithi Abi Musa al-Ash'ari, kutokana na hadithi Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Wayusannu, na panasuniwa, alla yazida, asizidisha, ala qadri tashahudi, juu ya kiwango cha ile tashahudi wa salatu ala nabii, na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake asije akazidisha zaidi ya kiwango hicho, panasuniwa hivyo na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu ambaye atakaye kuja na dua vipi, si atakuwa amezidisha? Si tumefahamu? Naambia ndiyo amezidisha, lakini ilikuwa aula kwamba asizidishe zaidi hapo. Na wengine wakasema haya, ikiwa imamu ndo anatakana asizidishe zaidi ili kuwafanyia takhfifu wale maamuma wake, lakini ikiwa ni mtu ambaye anaswali peke yake, basi hakuna ubaya katika jambo hilo yeye kufanya nini, kuzidisha. Swala ya mtu peke yake ndio ambayo ilikuwa inatarajiwa kwamba iwe ndefu zaidi, lakini leo maajabu yaliokuwa yapo, swala ya mtu ambaye anaswali peke yake ndio inakuwa fupi, lakini akiswalisha watu inakuwa refu zaidi. Si nimefahamu? Sasa yani mambo yamekuwa kinyume nyume. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam swala yake alikuwa akiswali yeye peke yake usiku, alifungua Bakra. Baada ya kumaliza Bakra akaja zake sura gani? Akaja Suratul Nisa. Tumefahamu? Akisha baada ya kumaliza Nisa akarudi Al-Imrani. Manake baada ya Bakra inakuja nini? Al-Imrani. Lakini yeye akaivuka Al-Imrani akaja zake Nisa, kisha akarudi tena Al-Imrani. Sahaba anasema yeye alimuona Mtume anaswali akaona naye akaunge swala. Sada akadhamiria jambo baya sana. Wale ambao wanahadithia kama umedhamiria jambo gani? Akasema nimedhamiria kwamba nikate swala nimwache Mtume peke yake, Bakra yote, akisha Nisaa yote, akisha Al-Imrani yote. Sijui umefahamu, lakini kaona nitakuwa nimefanya jambo si la sawa, bora ni lakini na Mtume sasa. Swala ya usiku hiyo. Hebu ziangalie sura tatu hizo, urefu wake ukoje? Hapo kweli unaweza ukasema kwa hili Mtume atanisamehe, lakini alivumilia akashikamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akadumu. Lakini anasema nilidhamiria mfanye jambo baya, kwa sababu ile alihesabu jambo baya kupata swala kumwacha Mtume peke yake, sababu sio sura ndogo hizo, na sijida yake na ruku yake ilikuwa inalingana na hicho kisomo chake.
Cha usiku, kwa maana ilikuwa ni sura ndefu sana, alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ukiwa peke yako unaruhusika kurefusha unavyotaka wewe, kuswali swala refu unaokusudia wewe kuswali, kwa sababu ni nini? Sheria imekuruhusu kufanya hivyo. Waman ajaza anhuma, na yote ambaye atakayeshindwa na kusoma tahiyatu na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo anhuma. Tarjama, ataleta tafsiri, atasoma kwa tafsiri, manake ataleta tarjama, sio fahamu, ataleta kwa maana ya ile tashahud, kadhalika vile vile na swala kumswalia Mtume ataleta kwa maana. Wa yutarjimu lidua, ila vile vile ataleta tarjama kwa dua ile wa dhikri almandub ambayo ilikuwa imesuniwa. Alajiz, lakini yule ambaye alikuwa anashindwa, la alqadir, sio ambaye mwenye uwezo wa kuweza hayo. Mwenye kushindwa ataleta kwa nini? Kwa tafsiri yake. Hata zile dua vile vile za kuomba pia atazileta kwa nini? Kwa lugha ambayo yeye anajua kwamba ndiyo maana yake iko hivyo. Fil asahi, katika kauli ambayo ilikuwa sahihi zaidi. Lakini hakuna sababu ya yeye kumfanya kwamba siswali. Mimi siswali kwa sababu sijui dua, sijui kusoma, lakini maana nazijua, basi uswali. Hakuna sababu ya kufanya wewe usiswali. Na mtu unapomfahamisha swala, basi wewe unakuwa na malipo makubwa sana. Wale ambao walikuwa wametufahamisha sisi kuswali mpaka tukawa tunaweza kuswali, najua kuswali, wana malipo makubwa sana. Na wewe vile vile ukimwona mtu hajui kuswali, mfahamishe kuswali, kwa sababu atakapokuwa anaswali ana malipo makubwa. Na sote tumefahamishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ya kuswali. Sasa yeye ni mbora wa viumbe. Tuchukulie jambo hili tu moja, hebu chukulie dunia nzima, tangu wakati wake, waliokuja baadaye, waliokuja, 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 waliokuja mpaka zama hizi, wote hao wamechukua mafundisho kutoka kwa Mtume sasa na akawa amefanya kazi. Kwa hili tu inatosha kwa yeye awe mbora wa viumbe. Sijui umeelewa? Kwa jambo hili tunatosha kwamba yeye mbora wa viumbe. Lakini Allah amemfadhilisha kwa mengi, alayhi salatu wassalam.